Naenda Shakahola, Shakahola sasa. So nilikuwa naambia huko Germany kazi ni mingi sana. Inafaa ujue kutofautisha kazi za foreigners, kazi za wazungu na Waafrika wenye wamezaliwa huku, na kuna kazi bado za students. Hii kazi za students ni ile si permanent, it's like a contract, like wakiwa home inaitwanga Ferien. Ferien ni kama holiday. Kuna kazi zao zenye wanafanyanga, alafu and then wanalipwa pesa kiasi like €14 per hour, alafu ni job ya 2 month, 1 month. So ukikam Germany jua kuna kazi za foreigners, wazungu na watoto. So ukienda kwa internet usiconfuse eti una apply kazi ya watoto ama mwanafunzi, kitu kama hiyo. Si watoto basi wanafunzi. So kuna kazi kama za warehouse, hizo ni kazi za foreigners. Mwanaume umetoka Khwisero, umetoka Karachuonyo, umetoka Kiambu, umefika Germany. Kazi yako ya kwanza ni ya Lager. Kazi ya Lager inaitwa Lagerarbeit warehouse. Hapo sasa ndo utaanzia your journey of being in Germany. Hii ndio kazi itakupatia pesa ya kwanza in Germany. Mmeelewa? Lager ma warehouse. Madem, mnaweza fanya nursing ama mfanye Reinigung ya kuosha. So most foreigners I think ni nurses in Germany. Kila mtu ni nurse, like hey, I'm a nurse. Madem kwanza. I'm a nurse, I'm a nurse juu iko na high demand, like kuna homes, kuna hospitals nataka watu. Mpaka saizi I think they are hiring people from other countries. Wakam tu kwa hii country, wa work, wafanye exchange programs, nini na nini. So nurses in Germany iko on demand, like everyone is looking for hiyo job. So come Germany, you want to study hard, fast, get money fast, ni nursing, because you can be doing nursing and still get paid like €800 per month. Unaelewa? Unasoma but you are still earning. So most people prefer hii job ya nursing, like, because you are uko shule bado na bado una earn. Like you can earn €800, pay rent like €400, and then you still have €400 to pay your Wi-Fi, food, your €400, nini na nini. But you can still do a part-time job, huh? As a student. So iko poa, si mbaya. And then sasa kuna hizi warehouse. Warehouse ni kama za wanaume sasa. No, not only wanaume, even mademu wanafanya ka DHL Lagerhaus, wanazunguka na hizo mizigo zao nini na nini, wanakuja hivi, Wanapanga boxes. Lager ni iko simplified into like four different stages. So wasee ni wengi, but mostly za wanaume ndio naonanga ziko ngumu kiasi, but hizi zingine za Amazon, DHL hizi ziko rahisi kidogo juu iko more easy kufanya juu unafanyanga tu ni siku mbili tatu ushajua, ukishika line yako you can work anywhere you want here in Germany. Unaweza enda the country you want, at country, the city you want, una apply kazi huko, unafanya nini na nini and then una relax, pesa yako inaingia. But ukitaka kusoma vizuri, soma nursing as a lady, even man, even men they do nursing juu iko na demand and then do ni smart. You can work kwa home ya wazee, unawaangalia, unapanguza mavi, unabadilisha pampers, unawapatia food, unapatia dawa, eh? Hii ndio kazi sasa ya nursing in Germany. Ama you can work in hospital. Kama wewe umegraduate sasa uko sawa, lakini unapelekwa mbio kama risasi, And then sasa kuna kazi sasa hizi za stima nini, rangi, kupaka nini na nini, you can still get paid while you are learning, kama ya stima, eh? Unasoma na bado unalipwa like €600, €800, but you are learning. So after 3 years you can still get more money, like €25 per hour, kitu kama hiyo, pesa mzuri. As long as umesomea Germany, kazi ni mingi, but kama hujasomea huku, so nawaambianga mkikuja as a man, fanya driving. When you do driving you can have a good job. Unaweza work na DHL, Deutsche Post, Amazon, UPS, UPS. Unaweza work na gani nyingine? Hii Zalando, eh? Una distribute hizo ma things, Hermes, Homes, Una distribute hizo ma furnitures nini na nini, unapelekea wateja nini hapa na pale. So job iko fiti. You come to Germany, as long as uko na kapesa kiasi, fanya driving. Ni expensive but iko more worth it. You can be anything you want and then you can be doing that job well unasoma soma kidogo hapa na pale nini na nini. Ukitaka kazi ya chini ya maji ni kazi ya pizza, unapatiwa €5, €7 per hour, lakini kazi unafanya ni mingi but you're not taxed. Ni kazi ya chini ya maji, so lazima msee mwenye anajua na mtu akupeleke huko sasa ndio ufanye hiyo kazi chini ya maji. But msee tu hawezi tu kuchukua tu hivi pap anakupeleka sijui ati nifanyie kazi, juu akishikwa restaurant yake inaweza funga ama apatiwe fine ama ifungwe ama wewe upatiwe fine ama hata ufungwe kupatikana unafanya job chini ya maji. So as a foreigner inakuanga very hard kiasi, but nataka kupatia tips za kujanga huko Germany. Acha kwa nini ku apply kazi juu ya ofisi nini na nini, hiyo ofisi haiwezi kusaidia. Hii ni kazi ya walami, hawapendi ni kuchoka, kuzunguka tu kwa ofisi na kuvuta sigara na kukaa hapo na kusengenyana kidogo. Hii ni kazi ya wazungu. Wewe inafaa usweat ndio upate pesa yako. So most people wenye naonanga huku foreigners wanafanya nursing ama wanafanya ile Lagerarbeit, and then you can do security. Security, if you have like €400, unaenda unasoma like one month, unaupatia hiyo do, unafanya exam, ukisha pass do ni mzuri, you can get like €2000 per month, 2500 is a security. So lazima usome kwanza ndio at least upate hizo paper ukusaidie na hiyo kazi, yeah? And then kazi ingine naona huku sasa ni ya kuosha. Hey, you can work with the companies ama like hospitals, shule nini na nini, but in the hospital like utapatiwa nini mingi hizo mashindano juu ya hepatitis B, upatiwe sijui shindano ya yellow fever, upatiwe shindano mingi, na kazi yako tu ni ya kuosha hospitali. So unapatanga iko very hard kwa msee mwenye hapendi kuchoka. And then kuna saa ingine unapatiwa gari and then unatumwa place kama unasika Ronga, unatumwa Bomas, kutoka Bomas uende Karen, kutoka Karen uende Kiserian kuosha. So unaosha ukizunguka ukitembea tembea. So hizo ndio kazi na huku. Wananiangalia huko juu. Kazi common ndio sasa warehouse, kuosha, dere, nursing. Hizo ndo kazi majob za foreigners. Ama unasoma nursing and then uende kwa practice kama ya nini ya daktari, ofisi ya daktari, and then sasa utakuanga unamsaidia kama receptionist, kitu kama hiyo, unamsaidia hapo, unachukua madawa, not madawa, kuandika nini hizo ma sick leave, kuchukua simu, kitu kama hiyo, ama daktari wa meno, you are the reception pale, unakumbatia watu wakikam wanaumwa na uchungu. Kwa sababu unawakumbatia hapo kwa mlango, unawaambia, "Oh, don't worry, daktari yuko, utapona," eh? Hizo ndo kazi ziko hizo three main jobs. Hizo zingine udhani ati utakuja huku nini ukuwe pilot, utaenda shule. Sijui ukuwe makanga, utaenda shule. Hata huko hakunanga makanga. So guys, hizo ndo jobs ziko Germany. Mkikaa mtaanza na hizo until you find your way through, eh? Una maneuver to higher paying job in Germany. So I'll see you on the next one. Subscribe and I'll see you on the next one.